Yes, ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika harakati za kuboresha kikosi chao hasa kwenye eneo la golikipa, ambapo tunatambua ya kwamba mpaka hivi sasa golikipa nambari 1 Aishi Salum Manula hajaenda nchini Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya kambi mara baada ya kupata majeraha, na kwa hivi sasa bado yuko nchini Tanzania akiendelea kugangwa, lakini hilo haliwarudishi nyuma Simba Sports Club kuweza kutafuta mbadala mwingine wa Aishi Salum Manula, golikipa ambaye kiukweli kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba amekuwa ni msaada mkubwa sana hasa kwenye kulinda lango lake. Sasa Simba mpaka hivi sasa bado hawajapata golikipa nambari 1 ambaye atakuwa ni mbadala wa Aishi Salum Manula, lakini mpaka hivi sasa Simba wako kwenye mazungumzo mazuri kweli kweli na golikipa wa timu ya taifa ya Kameruni. Hapa tunamzungumzia golikipa ambaye ameweza kupita vilabu kadhaa kwa mafanikio makubwa sana. Na mazungumzo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na golikipa Simon Omossola raia kutokea kule nchini Cameroon yanaendelea vizuri, huku Simba wakisema ya kwamba wanahitaji golikipa huyo awe ni golikipa nambari 1 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mbadala wa Aishi Salum Manula. Mpaka hivi sasa tunatambua ya kwamba Manula atakuwepo nje ya uwanja kwa miezi kadhaa kutokana na majeraha ambayo alikuwa ameyapata, na hivyo Simba Sports Club kuweza kufanya mazungumzo na Simon Omossola, golikipa ambaye mpaka hivi sasa anaitumikia klabu ya AS Lupopo ya pale nchini Kongo. Licha ya kwamba basi ligi kuu nchini Kongo imesimama, lakini Omossola pia ni golikipa wa klabu ya AS Lupopo. Lakini pia licha ya kucheza klabu hiyo, Omossola ameshawahi kuchezea ndani ya klabu ya Coton Sports, lakini pia ameshawahi kuchezea klabu ya AS Vita ya pale nchini Kongo, lakini kwa hivi sasa basi ni mchezaji wa klabu ya Santi Lupopo ya pale nchini Kongo. Lakini pia Omossola ni golikipa wa timu ya taifa ya Kameruni, na hili linadhihirisha ubora wake na kwamba ni moja ya magolikipa wakubwa kwelikweli na magolikipa wazuri ambao Simba endapo atamnasa golikipa huyu basi utakuwa ni msaada mkubwa sana kutokana na mahitaji makubwa ya golikipa wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka hivi sasa kambini Uturuki, Simba ina magolikipa wawili ambao ni Salim Juma ambaye ni golikipa nambari 3 wa kikosi cha Simba pamoja na Ahmad Feruz, golikipa ambaye ni wa golikipa wa timu ya vijana chini ya miaka 20. Na hivyo basi Simba wanahitaji kufanya haraka sana kukamilisha dili la golikipa Omossola Simon, mchezaji kutokea nchini Kamerun. Bana, hilo ndilo dili la wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha wanampata Omossola kama mbadala wa Aishi Salum Manula. Nini maoni yako kutokana na usajili wa golikipa ambao Simba wanakwenda kufanya kwa hivi sasa? Basi au usisite kuacha comment yako hapo, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi chini ya video yako hapo, na kisha utabonyeza alama ya kengele, na hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo na burudani kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi.